Udem Lilian Ng'ang'a. So kitu interesting nilifind out, kumbe iko na kitabu inaitwa Madam First Lady.
Yeah.
Alikuwa first lady
Yeah.
Iko na pages ngapi?
wa nini? Machakos.
Alikuwa first lady wa Machakos, eh?
Eh.
Oh.
Oh, volume 1.
Yeah. Oh, yeah. By the time you're dating Arab, you're not a first lady. But so kulikuwa na hii story, like there's a day alikuwa kwa gari and she decided to post this video, and akipost hii video alikuwa anasema sijui alikuwa na lip, busted lip or something.
Yeah.
Akaenda hosi, alafu kuenda hosi akaulizwa like, "Hey, unatandikwa?" Alafu akasema, "Zi, zi, zi, I'm just sick." I think yeye na mtoi alikuwa wa sick. Alafu sasa in the process akiwa kwa ndaye akaanza kupatia na story that at some point alikuwa na ex wake na ex wake alikuwa na mchapa. So I don't know kama dem kama huyu anajua the effect that that has, because the minute tumesikia ex wake alikuwa na mchapa, the first person that comes to mind ni nani ukisikia ex?
Si ni Mutua?
Yeah, unacheki. So kama niko mtu niko, "Fuck you." Sasa uzuri wasi wataisikiza deeper, watajua, watado the process of elimination. Rezoras bado ina exist,
Mm-mm.
'cause anasema siku alitandikwa mara ya kwanza walikuwa Rezoras jo. Ati walienda pale alikuwa na some insecure dude, unajua zile insecure, ati yuko pale afu dude fulani kakanika inamwangalia. So dude, kwa nini anakuangalia? Kwa nini ishamseti?
Isha,
Niko like, how insecure? You're supposed to be proud. Unajua hivyo, like usha notice raya kaa sisi ukiangalia demu yetu saa tunamsqueeze matako, tuko iko nene.
Vizuri.
Okay.
Hii ni yangu bwana. Yeah.
Yeah.
So hii raya ikamgonga. So mi nikafanya process of elimination. Rezoras, nika go back in time, Juliani alikuwa na darapeje za Bible, so hezi kuwa ni yeye, si ndio?
Yeah. Nizo alikuwa na punch.
Alafu anaitwa when Rezoras was Rezoras, mtu angeenda hapo, 'cause mtu alikuwa inaitwa nini, government spokesman.
Yeah.
Government spokesman.
Like hata akikuwa hapo alafu akuslap, inge make headlines,
Inge make
Yeah.
inge make what.
headlines.
So hivyo ndo tuka eliminate, but I felt like that was not a necessary story to give with.
Because yeah, there's someone who's going to dig and find atoe hao wase wawili, atoe Juliani na Mutua, anze kuona who was, you know, who are the other.
Yeah.
Unaweza enda two steps kaa mbili, ujue time ya Rezoras ilikuwa ni time gani, put two and two together, watapata huyo msee.
Yeah.
Alafu huyo msee saizi atakuwa, although kaa alikuwa anachapa dem yenyewe, ukihighlightiwa pia si mbaya vile.
Some insecure dudes waga insecure hapa nje jo. Utachapaje dem juu ameangaliwa na raya fulani?
Yeah.
Unajua, 'cause hata dudes zinaweza furahia zikisikiaga hivyo. Unaweza pata raya tu sasa inakaa na winkia dem yako, alafu inaambia tu hata nataka threesome, nitaanza na yeye alafu nimaliza, 'cause wewe pia ni biatch, unajua.
Yeah.
So kuna nini, but hata madem Kenya ukapitia,
Oh shit, yeah.
Yeah, wewe ukapitia in silence.
especially maceleb, Maselebu ipitia in silence, unajua hivyo.
Yeah. Yeah.
'Cause I think hata majuzi kuna udem mwingine pia anaitwa Georgina Njenga.
Oh, Georgina Njenga. Mwenye alikuwa kwa police station.
Yalienda alikuwa anatandikwa kwa police station. Yani dude ni loser na inajua makarao ni maluza mpaka inaweza chapa dem kwa police station. Like, how does that work? 'Cause mi waga nakuaga na rule yangu that if nye mnaweza deal aje na domestic violence against madem. Acha kabla nipatiane views zangu.
Nikishaona yuko violent, me, I'm just walking away. Craig David.
Azi like I'm talking about if ulikuwa na a policy maker, what sort of policy would you come up with ya domestic violence? Tuanze na madem, ya men beating women. Unaweza come up na nini?
Jail time.
Okay.
Jail time.
Like pia atandikwe.
Yeah, 'cause mi wagana yangu unafaa kuwa na an all female police station ile ina deal strictly na domestic violence, all female, na mademu washaambiwa usidanganyane, kusikidanganyana pia utapata kichapo.
Pia.
So unaingia tu pale unapata madem jo, alafu unajua mpatagale makarau yani kwa dem kama ule dem aliendaga Texas alikuwa na matako, na ukumbuka ule dem wachana pale na kutandika kofi and there's nothing you can do.
Ule traffic.
You can do.
So mu feel hivyo, like unafaa kuwa na a full female police force ile na deal na raya kaa hizi, 'cause we jiulize, the last time uli resort to violence with another adult ilikuwa when?
Another adult. You can even a kid, you can.
I adult sikumbuki.
Yeah, as in unasema sasa kuna hiyo reasoning as an adult where violence is never an option.
You try to.
It's not an option.
It's never an option.
Because anything can happen.
Kibouncer.
Inaweza kukuflipia wewe ndio uchapo.
Yeah.
Yeah.
Wewe ndio unaweza aibu. Yaani violence mimi waga nimeiweka tu, yani Vitisho naye nitakuwa nazo. Mi naweza nikakutishia mpaka ufikiri naweza nikakuua.
Yes.
But ikifika hiyo time sasa ya kukunja, I just leave you alone. I just walk away.
Yeah.
Yeah.
Kuzungumza pia unaweza kuna raya fulani ile ilikuwa imeamua today is the last day on earth. Wewe unajua una fight ukihelp kwenda home. Hii raya ina fight iko ready to go to the other place. Unapata raya imekudunga, uko hapo unaangalia your last moments cause ulianzisha fight huko unafaa kuanzisha.
Yeah.
Haukuwa unafaa kuanzisha.
That yes, but if you can
Walking away is always like a
Yeah. Na pia
walk away from men, why can't you walk away from your woman?
walk away from woman, yeah.
Unajua, like amekujamisha, just walk away.
'Cause pia pia kuna kuanga na hii scenario ya madem, the first people they run to ni nani wakichapwa?
Yeah, I don't know. Their mother, their family.
Yes. So unapata pia madha zao by the time sasa inajulikana why unapatanga msi hata amededishwa ni there were several times zenye ali run to help for help to kwa madhake.
Ameificha.
Madhake akamwambia, akamwonyesha pia scar zake.
Ndoa ni kuvumilia.
Oh shit, yeah.
Check. So pia hiyo bullshit imekuwa
Yeah.
Yeah.
like mpaka kuna madem wenye hu believe uchapwa juu anapendwa.
Yeah.
Umeshasikia hiyo theory.
Ati yeah, unajua hata kuna madem wenye walikuwa na juzi nilikuwa nasikia dem akitake pride ati vile alichapwa habari because of something wrong she did.
Dumbest theory ever.
I don't know if she looked at a non nigga ama she entertained a non nigga, but it starts like that.
Yeah. Akachapa tu
That's a warning.
'Cause hapo akilukatana nego, you go back to the book of Chris Rock, smack her with the dick, smack her with the dick. Unajua, like, why?
Yes, like in a relationship, eh, haufai kugongwa to get some sense
Yeah. You are an adult.
if you're not reasoning out verbally. Na pia hata verbal ina depend gani.
Yeah.
Yeah, kuna pile attitude unaweza come nayo.
Yeah.
If kama umejam sana, like just say, "Okay, sioni hii argument ikienda place. Can we refer to this? Can we just keep quiet for a minute?"
Yeah.
And then kila mtu akae na thoughts zake, baadaye we shall revisit when we are a bit calm. Unacheki? So the maturity ya ku notice ama that emotional intelligence ya kujua like wa okay, because it starts with verbal, then inaenda physical.
Yes. Yeah.
Unajua juu usikii, wacha nigonge kidogo ujue what I mean. Unacheki? So kuna wase wenye wajuangi like, okay, now imeanza hivi, the next stage ni hii. Unacheki? So yeah.
Alafu unapataga pia ni zile raya za kwa ofisi disrespectiwa na mdosi na haitaniki physical. Ulicheki ile place, I think ilikuwa Kisii, kwa one of this money lending stuff. Dude iko imelalishwa chini na bosi na chapwa jo. Na you are an adult. Unajua raya kaa hizo ndio endaga home iko, "Hey, bibi kuja hapa."
Yeah.
Because you're supposed to stand up to this motherfucker.
Yeah.
Unajua?
Yeah.
Because haijalishi unanilipa do ngapi, hutanilalisha down kama mtoi.
Yeah.
Kama mtoi.
Usikie msee alikuwa amelalishwa down tu, yuko pale anatandikwa. The same way hao nini wanaitwa Machinese.
Being disciplined.
Machinese
Yeah.
Machinese walikam na hiyo jinga hapa.
Nishaicheck.
yeah.
So ukiallow kitu kama hiyo, since violence umechapwa na mtu yuko more powerful than wewe, utapeleka the same power kejani, uanze kuonyesha wife we ni nini, we ni nini.
Wewe pia ni mwanaume.
Yeah. But sasa still tukistick na Lilian, Lilian anasema alikuwa anapigwa na go back. I think kuna time ademu wajuagi how simple a man's brain is. Because ukipigwa uko like, we ni msupu, amekuchapa ukarudi, hiyo lazima ikuwe ni ile nalenga unapatiwa, si ndio?
Umepatiwa, yeah.
Because usiseme hivyo juu kama mimi hapo jo niko like nadara pages za Bible sita feel poa.
Okay, mdara.
They were like, no. I'll be like, don't tell me that. Like,
Yeah.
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 There are some stories.
Rip off that chapter.
Why do you like what do you get out of telling some stories that?
Skip that chapter.
Because hazina,
Yeah. Akasema ni awareness, but tumekuwa aware.
Are they still together?
yeah, yeah.
Yeah, wako aware, wako pamoja I think.
Oh.
Kumekuwa na hizo rumors ati wameachana nini nini.
Because there were some rumors. Yeah, there's some rumors. Yeah, but
But I think personally after being in a long term relationship, nasemaga watu wa kuachana waendelea kuachana. Nacheki ndio ifike hiyo level ya kuachana inamaanisha nyi si watu study watu wengine. Nacheki unafaa kufika level mnastadiana, mko like tumefika a certain level ya mpaka na kuna joke fulani ile nilikuwa na enjoyigi nayo wife na namwambia ati ile time nilijua ameninoki, unajua ni nini?
Yeah.
Ile time nili notice difference ya yeye akidoze hata kwa living room tukiwa na yeye versus Masista zake wakikua, tukiwa masista zake wakikua na kuwaga iko rada, tukiwa na yeye lala mpaka kuna time nasikiaga tu ameangusha ka Abubakar prrr, anajua tu huyu she's comfortable.
Yeah. Yeah.
Yuko like, unajua 'cause unajua ukiwa light sleeper hawezi
Mm.
Mm.
shoot uki light sleep.
Mm. Mm.
So hizi za hawa watu zinapataka 3 years umeachana na huyu, 2 years umeachana na huyu,
Mm.
Na huyu.
inamaanisha either hamkuwa meant for this long term shit
Yeah.
Mm.
ama hamko comfortable around each other,
Mm.
Mm.
'cause ndio ifike level ya kuachana, literally inafaa kuwa irreconcilable differences, like it's so messed up that
Yeah.
Mm.
Mm.
mnafika. So ka if that story was true, I'd then have to look at both Juliani na Odeo niwaambie, don't stress another person, kaeni tu solo,
Mm.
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 'cause uliachana ile nigga, huyu aliachana ule dem, then mkaenda mkaachana, then mtaende watu wengine mwachane, so you'll just leave a trail of body count huko
Mm.
Mm.
nje.
Yeah.
Yeah. Sa gonga tu ukisonga, twanga hiyo kitu.
Yeah. Kuna watu pia husema pia, nikiadd on that, nasema maybe you have to, relationships are not for you. Tuseme tu like ukweli tu like,
By the way, tomorrow is well, by the time you're watching this is on
Yeah. Wasana wachie on Valentine's Day, man.
yeah.
Valentine's Day.
Shit.
Here comes your Dr. Loves telling you
Mi nishaambia mzee,
Yeah.
relationships.
niko like, you're not cut out to be a submissive person,
You're not cut up for this shit.
Yeah.
because unajua relationship ni you leave half of your bullshit na pia anaacha half of our
Yeah,
Yeah, mna meet.
bullshit aside, because if you bring your 100% who you are na pia alete 100%, lazima watu kuna zile vitu unasema,
yeah, yeah. Mm. Mm. Mm.
Yeah.
I used huyu because people are different, eh?
Yeah.
Ulikuwa unapata you are this type of person kuwa na huyu, but it worked, unaona?
Mm.
So zile vitu mlifanya mkosane, si amge umetry hapa na mjakosana bado, but also kuna zile vitu ulikuwa unafanya na huyu ukileta hapa.
Mm.
So if you're not, hauna that high adaptation
Mm.
Yeah.
feature, like don't bring this to this because people are different.
Mm. Mm. Mm.
Nacheki?
Afu feel celeb mostly haziwakigi
Yeah.
Haziwakingi.
Yeah.
'cause hazianzagi from a point of honesty.
Mm.
Mm.
Hazianzaga from a point of we want to be the next Jay-Z and Beyonce,
Mm.
Mm.
the power couple. Wacheki.
Mm.
But ile time uko tu na mtu ule, you can just be free pamoja. See, you are trying to be sijui power couple. Afu ujinga ya kupost kila kitu.
Mm.
Tukigeo like, it's my birthday, umepost.
Mm.
Like, keep some level of privacy so
Mm.
Mm.
that ile time mekosana, 'cause kuna kwa gara zinakuwaga rada akina Obare na Nairobi Gossip kwa blah blah blah, stop following each other, blah blah blah.
Sijui they stop following each other. Like what?
So kuwa alafu they just put pressure on the relation, unnecessary pressure.
Mm. Yeah. Yeah, because sahi juu ya social media, don't, relationship zako si za nini social media.
Mm. Mm.